Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.
Kwa majina naitwa Victor Nicodemus Mole, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, Baraza la Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Mkoa wa Arusha na ni mjumbe wa Mkutano Mkuu wa CCM wa Taifa. Kwa kifupi, tumepata majonzi kumpoteza mzee wetu, kiongozi wetu wa taifa hili, Mzee Benjamin William Mkapa, ambaye alikuwa rais wa awamu ya tatu na pia alikuwa ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Tutamkumbuka kwa mengi, tutamkumbuka kwa hekima na busara zake, lakini pia tutamkumbuka kwa mambo makubwa aliyoyafanya akiwa kiongozi. Alikuwa ni kiongozi shupavu mwenye uthubutu na jasiri. Alikuwa ni kiongozi ambaye alitupa dira na mwelekeo, na hata mafanikio tulionayo leo ana mchango mkubwa sana. Tunafurahia kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, lakini yeye kama rais mstaafu alifanya kazi kubwa sana sisi kumpata kiongozi ambaye leo Watanzania tulio wengi, Watanzania maskini tunajisifia kuwa naye. Hiyo yote ilikuwa ni mchango wa marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa. Lakini pia tunaona chachu ya maendeleo yaliyopo, kuna madaraja makubwa, kuna barabara nyingi zilijengwa. Hiyo yote alianzisha yeye na awamu zilizofuata zilikuja kuendeleza.
Kwa majina ninaitwa Isabela Mwampamba, mkurugenzi wa shule za Upendo Friends. Siku ya leo tuko katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwanza tunashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha ikishirikiana na katibu tawala kwa kuandaa daftari ili sisi wananchi wa kawaida tuweze kuja hapa na kusaini salamu zetu za rambirambi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii nafasi ambayo tumeweza kupata, lakini pia tunawapa pole Watanzania wote kwa kuondokewa na rais wetu mpendwa wa awamu ya tatu, Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Yako mambo mengi sana ambayo amefanya kwa Watanzania kwa ujumla, lakini kipekee mimi kama mdau wa elimu tunaweza kumkumbuka kwa shule nyingi alizozianzisha na mfumo mzuri wa elimu ambao uliwepo katika uongozi wake, lakini pia katika tasnia ya michezo, kwa sababu mimi pia ni mdau wa mambo ya michezo. Tunashukuru sana kwa ujenzi wa uwanja wa Taifa, lakini pia na mambo mengi ya uwekezaji ya hasa katika mambo ya michezo. Lakini pia tunachomkumbukia kikubwa ni ile daraja ambalo aliweza kulijenga linaloitwa daraja la Mkapa, kwa habari ya kuunganisha mikoa ya Dar es Salaam na mikoa ya kusini ambayo ni ya Lindi na Mtwara, na lile daraja limekuwa ni sehemu kubwa sana ya kivutio kwa wale watu wanaosafiri hasa kwenda mikoa hiyo ya kusini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tutaweza kumwenzi na kumkumbuka, lakini hima yangu kwa Watanzania wote hasa wakazi wale wa Arusha, daftari hili liko wazi mpaka siku ya leo jioni, Ijumaa tarehe 29 ambayo ni siku ya mazishi. Tujitokeze kwa wingi ili kuweza kutoa salamu zetu za rambirambi sisi kama wana Arusha. Lakini pia ni salamu kutoka kwa wazazi wa shule za Upendo Friends, lakini pia kwa ajili ya familia ya wanamichezo wa Arusha tumeweza kuja na kuweza kuwakilisha ili kuweza kutoa salamu za rambirambi. Poleni sana Watanzania, lakini pia pole kwa rais wetu John Pombe Magufuli ambaye tulimuona jana kabisa alishindwa kuvumilia na kuweza kutoa machozi kwa jinsi ambavyo ameweza kumuelezea. Alikuwa msaada mkubwa sana katika uongozi wake. Lakini niko hapa nikimtia moyo ya kwamba Mungu anayo watu wengi ambao bado wamebakia ambao wataendelea kufanya kazi nzuri pamoja na rais wetu.
Mtazamaji wa Isabela Online TV, nimeongea na baadhi ya wadau waliofika eneo hili za mkuu wa mkoa wa Arusha kwa lengo la kutoa salamu zao za rambirambi, na wameweza kumwelezea aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Dr. Benjamin William Mkapa vile ambavyo waliweza kumfahamu, vile ambavyo amefanya kazi zake, lakini pia vile ambavyo amemsaidia rais wetu wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli kufanya kazi zake hivi ambavyo tunaona ameweza kujenga barabara, ameweza kufanya vitu vingi sana. Hii yote ni kutokana na matunda aliyoyafanya Dr. Benjamin William Mkapa kwa lengo la kufanya Tanzania iweze kupendeza zaidi.
Mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nawe kuanzia mwanzo mpaka hii tamati. Jina langu ni Eunice Robert, lakini pia tusisahau Watanzania kuweza kufika hapa kwa ajili ya kutoa salamu zenu za rambirambi ili kuyaenzi yale yote ambayo hayati Benjamin William Mkapa aliweza kuyafanya kipindi alipokuwa rais wa awamu ya tatu. Mimi sina la ziada. Hii ni Isabela Online TV. Usisahau kushare, kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata video zetu kila wakati. Lakini pia tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.